Mtazamaji wa Mickie TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa.
Kutokana na wimbi kubwa ambalo linaendelea sasa hivi nchini Tanzania, wachezaji ambao ni raia wa kigeni kutoka nchi mbalimbali wakibadili uraia wao ili wawe wa Tanzania. Hii kidogo imeshtua watu wengi ambao ni wadau wa soka, wameibuka na kutoa maoni mbalimbali. Sasa ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya maoni kabla sijaenda kukutajia wachezaji wapya wengine ambao wamebadili uraia wao kwa ajili ya kuitumikia Tanzania, kuwa Watanzania tena, kuachana na nchi ambazo wametoka. Miongoni mwa wadau wanasema kwamba hii kidogo imekuwa ni changamoto kwa nchi yetu, kwamba wachezaji wote tulionao inafikia hatua tunataka na wachezaji wengine wa kigeni wabadili uraia kuwa katika taifa letu la Tanzania, kidogo inakuwa inatia wasiwasi. Yes, lakini wengine pia wamepongeza, wamesema ni swala zuri zaidi. Sasa tukiachana na hayo, kabla sijakutajia baadhi ya wachezaji ambao wamebadili uraia wao na kuwa Watanzania wakiamua kuitumikia nchi pendwa kabisa, nchi yetu nzuri ya Tanzania. E bwana, kuna kitu kimoja kilishawahi kutokea nchini Tunisia. Ni baadhi ya wachezaji kutoka Brazil walibadili uraia wao na kujiunga na taifa la Tunisia kwa ajili ya kuisaidia Tunisia katika michuano mbalimbali ikiwemo AFCON, lakini pia hata katika kombe la dunia, kwa sababu timu ya taifa ya Tunisia imekuwa ikifanya vizuri zaidi katika michuano hiyo. Sasa hii pia hoja pengine imekuja kwa upande wa nchi ya Tanzania. Kwa sababu gani? Nchi ya Tanzania bwana ni mwenyeji wa michuano ya CHAN ambayo itachezwa mwezi wa 8 mwaka huu 2025, lakini pia 2027 pia kuna michuano ya AFCON ambayo itachezwa hapa. Sasa ili wimbi la kubadili uraia kwa baadhi ya wachezaji inasemekana kuwa wanafanya hivi ni mpango ambao unatumika kuwashawishi wachezaji ili waweze kubadili uraia wao na mwisho wa siku waje kuitumikia Tanzania, kuongeza nguvu katika eneo la kiushambuliaji, pia eneo la golikipa, eneo la kiungo pamoja na idara ya ulinzi. Sasa kwa wachezaji ambao wamebadili uraia mpaka sasa hivi viwango vyao ni vya kuridhisha, japokuwa wanacheza timu ya Singida Black Stars, wametoka nje ya nchi, lakini sasa hivi tunao wachezaji wengine kutoka timu mbalimbali ambao na wao tayari wamebadili uraia wao na taarifa ni rasmi. Kaa nasi, endelea kusikiliza na kufuatilia ili tukutajie ni aina gani ya wachezaji ambao wamebadili uraia kutoka kwenye timu kubwa za Kariakoo, pengine tukawaona wakiwa wamevalia uzi wa Taifa Stars kuitumikia katika michuano ambayo nimekutajia. E bwana, baada ya kukuletea ile listi ya wachezaji ambao wamebadili uraia kutoka mataifa mbalimbali kuja kuitumikia Tanzania. Sasa kaa hapo hapo, baada ya kupitisha au kukukumbusha wale wachezaji ambao tayari wameshabadili uraia wao, nitafuata wachezaji wengine ambao wametoka kwenye vilabu vya Simba na Kariakoo. Muda si mchache, ngoja niwataje kwanza hao, alafu baada ya hapo nikutajia wachezaji ambao pengine majina yao yatakufanya utabasamu mahali popote ulipo. Wachezaji watatu wanaocheza Singida Black Stars wamepewa uraia wa kuwa wa Tanzania baada ya kukamilisha taratibu zote za uraia. E bwana, taarifa ambayo imetoka kwenye mamlaka husika wanasema hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Idara ya Uhamiaji. Wanasema taarifa kwa umma. Idara ya Uhamiaji inapenda kutoa ufafanuzi wa taarifa zilizochapishwa na kujadiliwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusu kupatwa au kupata uraia au kupatiwa uraia wa Tanzania wachezaji watatu wa timu ya mpira wa miguu ya Singida Black Stars. Wachezaji wanaotajwa kwenye taarifa hizo ni kama ifuatavyo: Emmanuel Kwame Keyekeh, huyu ni raia wa Ghana, lakini sasa hivi unaweza ukasema ni raia wa Tanzania. Josephat Asabada kutoka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, na yeye sasa hivi anasomeka kama raia wa Tanzania. Mohamed Damaro Camara, huyu ambaye anatokea huko nchini Guinea, sasa hivi na yeye kitambulisho chake cha NIDA ni kinasoma kwamba ni Mtanzania. Wachezaji tajwa walioomba kupewa uraia kwa mujibu wa vifungu vya 9 na 23 vya sheria ya uraia Tanzania sura ya 357. Kwa muktadha huo, idara ya uhamiaji inapenda kuutaarifu umma kuwa watajwa ni raia wa Tanzania kwa halali kabisa. Imetolewa na ameweka saini yake pale msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji. Sasa bwana, pia inasemekana kwamba wachezaji baadhi kutoka klabu ya Simba Sport Club akiwepo Jean Charles Ahoua ambaye anatajwa kuwa naye ni miongoni mwa watu ambao wamebadili uraia, lakini Pia Debora Fernandes Mavambo na yeye anajumlishwa katika wale watu ambao wamebadili uraia. Hivi muda si mrefu taarifa zao zitawekwa hadharani kwa sababu wako wanakamilisha baadhi ya vitu. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young African pia kuna baadhi ya wachezaji ambao na wao wametamani kuwa Watanzania na tunasubiri kuona nini ambacho kitajiri baada ya muda. Je, ni kweli na wao watakubali kubadili uraia wao na kuitumikia nchi yetu ya Tanzania? Ngoja tuendelee kuona, tuone nini ambacho kitafuata. Huyu ni Chadrack Boka, beki wa pembeni, na yeye inatajwa kwamba anaweza akajiunga na Tanzania. Ulikuwa nami Dr. Miki, endelea kukaa nasi na kufuatilia, tutakuletea habari kemkem ambazo zitakufurahisha pia kutokea hapa hapa Micky TV.